Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita. Sasa hivi wanakuambia kwamba msimu huu pia wanalihitaji kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga waliweza kumaliza msimu wakiwa unbeaten, yani hawajapoteza mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara, na sasa wanaendeleza rekodi ya kuweza kucheza mechi 39 pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Ukiweza kushuhudia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambapo imeanza sasa hivi ni raundi ya pili ambapo wanashika nafasi ya pili, tofauti ni ya magoli tu ambayo ndio wanapishana kati yake yeye na mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye yeye Simba anashika nafasi ya kwanza kwa tofauti ya magoli ndio wanaweza kupishana wawili hawa. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi Yanga wao wanaendeleza mambo yao, na Yanga sasa hivi unafahamu kwamba hawana afisa habari kwa sababu ya Haji Manara kuweza kufungiwa miaka miwili pamoja na Hassan Bumbuli kuweza kumaliza mkataba wake, kwa hiyo aliweza kuondoka. Kwa hiyo kiti kipo wazi na taarifa ni kwamba sasa hivi watu wanatuma maombi, walikuwa wakiweza kutuma maombi na tayari unaambiwa maamuzi tayari yameshaweza kuafikiwa huko na tayari kuweza kumtangaza, anazungumzia afisa habari mpya wa klabu ya Young African atakwenda kushikilia kile kitengo cha kuisemea klabu ya Young African. Kumbuka Yanga walisema kwamba lazima mtu huyo awe na kadi ya wanachama, yani awe ni mwanachama hai wa klabu ya Young African. Sasa taarifa ikufikie wewe popote ulipo, mwanajangwani, mwanasoka, kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Unaambiwa mtu ambaye anakwenda kutangazwa ni Maulid wa Kitenge. Inadaiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambaye majina yake yameweza kupendekezwa na kuweza kuafikiwa kwamba yeye ndo hawe afisa habari wa klabu ya Young African. Hii imekuja baada ya rafiki yake wa karibu sana ambaye wanafanya kazi sehemu moja, hapa nazungumzia Oscar Oscar, kuweza kufichua siri hii na kuweza kumpongeza Maulid wa Kitenge kuweza kupata dili hilo. Unaambiwa Oscar Oscar aliweza kufunguka akasema kwamba ongera sana ndugu yangu Maulid Kitenge, hatimaye nafasi imepata mtu sahihi. Unaona, afu akaenda kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba kile kiti ambacho kilichokuwa kiweza kukaliwa na Hassan Bumbuli kinakwenda kukaliwa na bwana Maulid wa Kitenge baada ya rafiki yake kuweza kumpongeza, na yeye akaja kujibu akisema kwamba asante mzee wangu Oscar Oscar, nitaitumikia kwa uadilifu kwa hali ya juu na unyenyekevu mkubwa mno. Unaona bana. Kwa hiyo hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kinaonyesha wazi ya kwamba Yanga tayari wameshaweza kufanya maamuzi na Maulid wa Kitenge ni sehemu ya wanayanga. Na unafahamu kwamba Maulid wa Kitenge amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiweza kujumuika kwenye matukio muhimu ya Yanga yanapokuwa akiweza kufanyika, mikutano mikubwa ama deals kubwa ambazo Yanga wamekuwa akisaini, amekuwa ni moja kati ya MC ambao wanakuwa akiweza kusherehesha shughuli hiyo, hata pia kwenye ngao Kwenye Yanga Day, kumrazi, uliweza kushuhudia aliweza kuonekana pale akiwa ni moja kati ya MC ambao aliweza kujitokeza na amekuwa akiweza kujitokeza kwenye matukio ya Yanga mengi, kitendo ambacho watu wengi wanaunganisha dot na kusema kwamba tayari huo ni uthibitisho moja kwa moja kwamba Maulid wa Kitenge huenda akawa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wakiweza kugombea ile nafasi ya uafisa habari pale Young African. Basi hicho kitu kimeweza kufanikiwa na hivi karibuni inaambiwa kwamba ama inaelezwa anakwenda kutambulishwa kuwa afisa habari mpya wa klabu ya Young African kuweza kuchukua ile kiti ambacho alichokuwa akiweza kukalia Hassan Bumbuli. Maoni yako pia nahitaji upande wa comment, unadhani utakuwa ni uamuzi sahihi kwa Young African kuweza kumpatia kiti Maulid Kitenge kuwa afisa habari wa klabu ya Young African?